Situation, you have made a way.
Yahweh, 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 Yahweh,
Yahweh, forget
I will not you all my days. Every
situation
you have made Yahweh, Yahweh,
a way. Yahweh, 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 Yahweh.
Yahweh, Not forget.
I will not forget you all my days. In every situation, you have made a way. Amen. Katika kila jaribu Mungu anatupa na mlango wa kutokea. Katika kila magumu Mungu anatupa na njia ya kuenenda, namna ya kufanikisha, namna ya kutoka, namna ya kuyashinda yale magumu ambayo tunakutana nayo katika maisha yetu. Kikubwa tu ni kwamba hatupashwi kukata tamaa. Kikubwa tu ni kwamba hatupashwi kuyakuza yale magumu ama zile changamoto kushinda kumkuza Mungu ambaye ndio mkuu na ndio mwenye nguvu zote, ndio mwenye enzi yote, ndio aliumba dunia na vyote vijazavyo, vyote ni mali yake. Amina. Kwa hiyo katika kila jaribu, katika kila baya tunalopita nalo, ama katika kila changamoto ambazo tunakutana nazo katika maisha ya kila siku, Mungu bado ni mwaminifu na yeye anatoa na njia ya kuweza kufanikiwa, njia ya kuweza kutoka katika hilo jaribu, njia ya kuweza kupita, kufanikisha na kushinda katika yote. Haleluya. Amina. Na kusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye enzi yote asifiwe sana. Yeye anastahili kuabudiwa na kutukuzwa. Hatuna Mungu mwingine zaidi yake, ni yeye tu. Ni jina moja tu litupasalo kuokolewa kwalo, nalo ni jina la Yesu. Amina. Tumtukuze Mungu wetu, tumwadhimishe Mungu wetu, tusikate tamaa, tusonge mbele bila kujali, tusonge mbele tukizidi kumwangalia yeye, tukizidi kuomba uongozi kutoka kwake, tukizidi kutumaini na tukizidi kuwa na imani kuu kwake kwamba yeye anaweza yote na hakuna lililo gumu kwake, katika jina la Yesu. Amina. Basi kabla hatujaendelea mbele kwa chochote, ninaomba twende mbele za Mungu tukaombe pamoja kwa ajili ya session yetu ya siku ya leo ya tarehe 10 mwezi wa kwanza 2025. Ni siku njema, ni siku nzuri, ni wakati mzuri, ni mwaka mpya. Mungu ametujalia, tuna kila sababu ya kumshukuru, tuna kila sababu ya kuendelea kumwadhimisha, tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu wetu. Amina. Basi Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako sisi watoto wako, tunajinyenyekeza kwako Bwana Mungu usiyeshindwa, kwa sababu ni wewe tu Bwana unayestahili, hakuna mwingine. Ni wewe tu Bwana ambaye mioyo yetu, tumaini letu, kila kitu chetu tumekielekeza kwako Bwana, kwa sababu tunajua hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Wengine yamkini wametegemea fedha, wengine yamkini wametegemea uganga na ushirikina, wengine yamkini wametegemea nguvu zao wenyewe, wengine yamkini wametegemea binadamu wengine, lakini sisi Bwana tumekutegemea wewe. Ndio maana tumejihudhurisha tena katika siku ya leo tukisema Bwana tunakushukuru, tukisema Bwana tunasema asante, tukisema ya kwamba Bwana utukuzwe wewe, uinuliwe wewe, uhimidiwe wewe, Mungu usiyeshindwa katika yote, katika jina la Yesu. Lakini Bwana tizama, sisi tu wenye dhambi, tumekukosa kwa namna nyingi, tunakuja mbele zako, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamee, tunaomba utuoshe, tunaomba Ututakase kwa damu yako e Bwana, damu ya mwana kondoo ikaoshe dhambi zetu zote Bwana. Tunaomba rehema kwa sababu tumekukosa, tumepungua, tu wenye dhambi Bwana. Muda mwingine tunatenda dhambi kwa kujua, muda mwingine tunatenda dhambi pasipo kujua, lakini katika njia zote tunaomba uturehemu, tunaomba utusamee, tunaomba utuoshe Bwana. Takasa dhambi zetu Bwana. Neno lako linasema dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama damu zitakuwa nyeupe kama theluji Bwana. Tunakuita Bwana, tunakuomba Bwana utusamee, tunaomba toba kutoka ndani ya mioyo yetu, tunaomba rehema kutoka ndani ya mioyo yetu. E Bwana, neno lako linasema moyo uliopondeka na kuvunjika, e Bwana, hautaudharau. Bwana, tunakuja mbele zako na mioyo iliyovunjika, mioyo iliyopondeka, tukitambua ya kwamba sisi tu wenye dhambi, tunaishi katika dunia iliyojaa dhambi, tunaishi katika mazingira ambayo yanajaa dhambi, tunaishi ambapo tumezingirwa na vishawishi kila upande Bwana. Lakini Bwana, tunakuja mbele zako, tunaomba uturehemu, tunaomba rehema Bwana, tunaomba utusamehe dhambi zetu zi nyingi Bwana, lakini Bwana wewe ni Mungu ambaye unaturehemu Bwana, wewe ni Mungu ambaye unatusamehe dhambi zetu kwa ajili yako wewe mwenyewe. Tunakuja mbele zako Bwana, tunaomba rehema, tunakuja mbele zako Bwana, tunaomba toba, tunakuja mbele zako Bwana, tunaomba utusamehe katika jina la Yesu wa Nazareti. Tunaalika uwepo wa nguvu zako, tunawapanga wale malaika, wale malaika wa vita, wale malaika wa ibada, wale malaika wa kuharibu, wale malaika wote Bwana wa ibada, wale malaika wote Bwana wa kutawanya nguvu zote za giza, wale majeshi kutoka mbinguni Bwana, tunawaalika mahali hapa katika maombi haya Bwana, kwa jina la Yesu tunakualika Mungu wetu, tunakualika Roho wa Bwana, tunakualika Roho Mtakatifu mahali hapa. Hatuwezi kuomba peke yetu, hatutaweza kuenenda wenyewe. Tunaalika nguvu za Mungu mahali hapa, tunaalika Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu, ninakuomba ukatawale mwenyewe, ukatawale katika kipindi hiki kidogo, katika kipindi hiki Bwana ambapo tunakukumbuka tena, ambapo tunakuadhimisha Bwana, tunakuomba ukatawale, tunakuomba ukaonekane kwa jina la Yesu wa Nazareti. Roho Mtakatifu simama Bwana Yesu, ukapate kwenda kusimama mwenyewe, ukapate kwenda kuonekana, wala usituache tukaenenda Bwana katika upotovu wetu, lakini Bwana utuokoe kila nyakati, Bwana utuelekeze katika kila wakati, wala usituache Bwana, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako e Bwana, tunakutukuza Bwana, tunaliinua jina lako. Ni nani wa kufananishwa na wewe? Ni nani ambaye ameumba lakini hajawahi kuumbwa? Ni nani ambaye dunia na vyote vijazavyo ni mali yake? Ni nani huyo mwenye rehema zote? Ni nani huyo? Ni wewe Mungu, hakuna zaidi yako. Tunakutukuza Bwana, tunaliadhimisha jina lako mchana wa leo, tunaliadhimisha Bwana, tunakuadhimisha Mungu wetu. Tunatambua kwamba sisi hatuwezi chochote pasipo wewe. Neno lako linasema ninyi pasipo mimi hamwezi neno lolote. Ni kweli Bwana, pumzi tunayoivuta inatoka kwako e Bwana, uhai tuliokuwepo nao unatoka kwako e Bwana. Hatua tunazozipiga katika maisha ni kwa neema na ni kwa kibali chako tu e Bwana. Ndio maana tunakutukuza Bwana, ndio maana tunasema asante Bwana, ndio maana tunakuadhimisha Bwana, ndio maana hatuachi kukuita Bwana kwa jina la Yesu wa Nazareti. Oh, pokea sifa Mfalme, pokea sifa na utukufu Mungu wetu, hakuna zaidi yako e Bwana. Pokea sifa na utukufu ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Basi Mungu wangu na Baba yangu, ukasimame wewe, ukaonekane wewe, utukufu ukakurudie wewe siku zote daima, kwa jina la Yesu, ameni. Basi mpendwa, ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa ajili yako. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kukupa neema na kunipa mimi neema mchana wa leo tena mpaka tukaweza kukutana. Yamkini kwako ni asubuhi, ni jioni, ni usiku, katika majira yoyote ambapo upo, katika muda wowote ambapo upo, ni muda tena mzuri. Mungu amekupa neema, Mungu amekupa kibali cha kuweza tena kuliitia jina lake. Ni kwa neema tu, wala sio kwa akili zetu, ni kwa neema tu ya Mungu. Kwa hiyo yatupasa kumshukuru Mungu kila wakati. Amina. Mungu ni mwema sana, ametusaidia katika mwanzo wa mwaka tena ametupa neema, ametuinua na amezidi kutusaidia kila nyakati. Kwa hiyo sifa na utukufu tunazirudisha kwake Mungu asiyeshindwa. Basi siku hii ya leo mimi nina neno moja kutoka katika kile kitabu cha Mathayo 17, Mathayo 17. Tufungua Mathayo sura ya 17.
Kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 17. Tuanze kusoma kuanzia mstari wake wa 15. Amina. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Haleluya. Leo nimekuja na habari njema, nasikia moyoni ya kwamba tuingie katika maombi ya kufunga, maombi ya kufunga kuanzia Jumatatu ya tarehe 13 mwezi wa kwanza 2025 na tutamaliza tarehe 19 mwezi wa kwanza 2025. Tutafunga kwa muda wa siku 7. Amina. Tutafunga kwa muda wa masaa 12 kwa siku. Amina. Na maombi haya ambayo tutakwenda kumuomba Mungu, tutamuomba Mungu atupe nguvu za kuweza kufanikiwa bila kujalisha vizuizi gani vipo mbele yetu. Lakini nguvu ya Mungu iliyomfufua Yesu Kristo, wala kifo hakikuweza kumshinda, basi nasi atupe nguvu tuweze kupenya huu mwaka, tufike kwenye baraka zetu, tufike kwenye hatima zetu, tufike ndani ya mpango wa Mungu aliyotupangia katika huu mwaka 2025 na kuendelea. Yamkini muda mwingine tunatembea, si ndio? Tumefunguliwa, Mungu ametubariki, ameshaachilia baraka na mambo yote yako sawa, lakini kwa kuwa adui anaona ya kwamba anashindwa kukuvamia wewe moja kwa moja, anakwenda mbele, anaenda kutengeneza vizuizi ambavyo katika mambo yako vikuzuilie. Na kwa sababu tunaishi katika dunia, tuko watu wengi, amina. Ibilisi anaweza akatumia mtu yoyote, anaweza akatumia ofisi yoyote utakayoenda katika kufanikisha, kwa sababu hatufanyi kazi peke yetu, tunafanya kazi katika maofisi, tunafanya kazi katika jamii, tunafanya biashara katika mazingira tofauti tofauti. Amina. Kwa hiyo yamkini ibilisi amejipanga, anasema ngoja nitaenda kuzuilia pale, kwa anakuwahi kule mbele. Sasa sisi tunaenda tunamuomba Mungu atupe nguvu za kuweza kushinda, atupe nguvu za kuweza kupenya. Tunaingia kwenye mafungo siku 7, tunaenda kumlilia Mungu, tunamwambia Mungu, tizama, umekwisha kutubariki, umetunenea baraka, umetutamkia baraka. Bwana, tunaomba utujalie nguvu zako tuweze tukapenya, na chochote ndani yetu ambacho kinazuia nguvu ya Mungu kukaa ndani yetu, nguvu ya Mungu kupenya ndani yetu, kikapate kwenda kuondolewa. Amina. Tunamuomba Mungu ombi la pili, tumuombe Mungu atupe neema yake. Neno lake Mungu linasema neema yangu inakutosha, neema yangu inatutosha. Amina. Neema ya Mungu inatutosha kwenye maisha. Tumuombe Mungu atupe neema ya kuweza kufanikiwa, atupe neema tuweze tukafanikiwa. Haijalishi unafanya kitu gani. Unaweza ukawa unafanya huduma, unaweza ukawa unafanya biashara, unaweza ukawa unafanya ni mfanyakazi, unaweza ukawa ni mwanafunzi, unaweza ukawa ni mjasiriamali, unaweza ukawa unafanya kazi katika sekta yoyote katika haya maisha. Lakini Mungu atupe neema yake. Neema ya Mungu iwe nyingi kwenye maisha yetu huu mwaka, tuweze tukapenya. Ije itakapofika muda kama huu mwakani, watu wainuke na shuhuda zao, waseme Mungu ametutendea hili. Amina. Lakini Mungu hatotenda tu hivi hivi. Ndio maana tunajifunza hapa, anasema lakini ya namna hii haitoki tu ila kwa kuomba na kufunga. Amina. Na sisi tunaenda kuchukua Imani tunafunga, maana imani bila matendo imekufa, na sisi tunavaa imani, tunafunga kwa imani, tunasema tunapenya huu mwaka, tunasema neema ya Mungu huu mwaka inatutosha na tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Na tumuombe Mungu atupe ulinzi katika baraka ambazo ameshatuachilia, katika kila kitu ambacho Mungu amekisha kukifanya katika maisha yetu, katika hata haya maisha, uzima tuliokuwepo nao, afya tulizokuwepo nazo, watoto, familia tulizokuwepo nazo. Tumuombe Mungu atupe ulinzi wake, tumuombe Mungu akatutangulie. Neno la Mungu linasema Bwana asipoulinda mji, waulindao wanafanya kazi bure. Kwa hiyo Mungu yeye mwenyewe asipotulinda sisi na mali zetu, hata tukikesha tutakesha bure, hata tukiomba tutaomba bure. Tunahitaji Mungu mwenyewe aingilie kati. Amina. Baraka inatoka kwa Mungu mwenyewe. Baraka haitoki kwa mtumishi, baraka haitoki kwa mwanadamu, baraka inatoka kwa Mungu mwenyewe. Lakini Mungu atawatumia wanadamu katika kukufanikisha na katika kupenya na katika kukupeleka pale mahali ambapo anataka ufike. Amina. Kwa hivyo basi, Mungu tunapaswa kumweka wa kwanza, na pia watoto wake na watu wake waliotuzunguka tunapaswa tujifunze kuishi nao wote vyema kwa amani, kuishi nao wote kwa hekima, tukijua ya kwamba Mungu ni wa wote wenye mwili, sisi sote ni wa Mungu. Haijalishi itikadi na imani zetu, sisi wote tu wa Mungu. Amina. Pale ambapo tumejipambanua kulingana na imani zetu, lakini sisi sote tu wa Mungu. Kwa hivyo tunavyoishi lazima tutambue, lazima tuheshimiane, lazima tuwaheshimu watu wake Mungu. Amina. Tunamwamini Mungu, tunamheshimu Mungu, tunamtukuza Mungu, tunampenda Mungu na watu wake ambao wametuzunguka na wenyewe tuwapende, hata kama wanakuwa wakitukosea, hata kama wanakuwa wakitukwaza katika mazingira yote. Amina. Ukimpenda yule anayekupenda unafanya ziada gani? Mpende asiyekupenda. Amina. Upendo ni amri kuu kuliko amri zote. Penda upendo wa Mungu ukapate kwenda kutamalaki huu mwaka. Lazima tufanikiwe kwa jina la Yesu. Lazima tupenye, tuzione baraka zetu kwa jina la Yesu. Hatutazuiliwa tena kwa jina la Yesu. Amina. Kwa hiyo tuingie wapendwa katika haya maombi, tufunge kwa uaminifu, tumlilie Mungu. Amina. Tumlilie Mungu kwa uaminifu, naye Mungu atatusaidia. Nimesikia moyoni mwangu nikasema maombi haya basi nisifunge peke yangu, nikushirikishe na wewe, na hata wewe utakaye kuja kufunga, muda wowote utakaposikia maombi haya, muda wowote utakapokutana na maombi haya ukaingia kwenye mafungo, nguvu ya Mungu bado ipo pale pale, supply ya Mungu iko pale pale, kwa sababu anayetoa nguvu ni Mungu, sio mimi, sio mwanadamu. Mwanadamu ana nguvu gani za kutoa? Lakini yuko Mungu ambaye anatoa nguvu, ambaye anatusaidia, ndiye anatupa uhai na uzima. Amina. Ndio yeye tunapaswa tumwangalie na wala si mwanadamu. Ndio yeye tunapaswa kumwadhimisha daima katika jina la Yesu. Basi mimi la kwangu leo ni hilo. Lakini pamoja na hilo ni kusii mpendwa, yamkini haujaokoka bado, yamkini umeokoka ukarudi nyuma kwa sababu ya zozote zile ambazo zimetokea katika maisha. Yamkini kuna vitu ambavyo vinakuzinga, kuna dhambi ambazo zinakuzinga sana kiasi ya kwamba unajikuta ya kwamba kila unavyoenda mbele unajikuta unarudishwa nyuma, unaganda pale pale. Leo nimekuja kukwambia ya kwamba Mungu anaokoa. Leo nimekuja kukwambia ya kwamba yupo ambaye anayeokoa ni Bwana wetu Yesu Kristo. Leo twende tukaokoke. Leo twende tukaliitie jina lake, tumwambie Bwana utuokoe. Amina. Basi tuombe pamoja maombi haya, alafu tuendelee mbele katika jina la Yesu. Amina. Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya neema ya wokovu. Ninakuja mbele zako Bwana, ninaomba unirehemu na kunisamehe dhambi zangu zote. Ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakuomba e Bwana, unipokee mimi mwanao, Wewe Bwana uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia kwenye maisha yangu leo, badilisha maisha yangu leo, badilisha historia iliyoandikwa juu ya maisha yangu, ibadilishe leo e Bwana. Utukufu wako ukapate kwenda kudhihirika Bwana, katika jina la Yesu. Ninakuomba Bwana ukanisaidie nisimame katika wokovu wako, nijulishe yale yanipasayo kufanya, nipe nguvu na neema ya kutokurudi nyuma. Ninakuomba katika jina la Yesu, amen. Mpendwa, hongera kwa kuokoka. Ninaomba niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ameokoka siku hii ya leo. E Bwana, tizama kondoo katika kondoo 100, e Bwana, mmoja akipotea, wewe unawaacha wale 99, unaenda kumfuata yule mmoja ambaye amepotea. E Mungu wangu na Baba yangu, ninakuja mbele zako, ninawaleta wote ambao wameokoka siku hii ya leo. Ninawaombea neema yako Mungu ya kuwawezesha kufanikiwa, neema yako Mungu ya kuwawezesha kuto kurudi nyuma, neema yako Mungu ya kuwawezesha kujua yale ambayo inawapasa kuyafanya, neema yako Mungu ya kuweza kuwatoa hapo walipo, e Bwana, kuwatoa katika hali ya dhambi, kuwatoa katika hali ya utumwa Bwana, wakaingie katika nuru yako Yesu, wakaingie katika upendo wako Yesu. Usiwaache Bwana wakaangamia. Wape nguvu zako Bwana ya kuweza kufanikiwa, wape nguvu za kuweza kusonga mbele, wape nguvu za kuweza kufanikiwa katika yote, katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninawaombea e Bwana hata wale ambao yamkini wamerudi nyuma Bwana, ninaomba wape nguvu tena ya kusonga mbele, uwaonyeshe upendo wako e Bwana, ujidhihirishe waziwazi katikati yao, maana wewe ni Mungu mwenye upendo, maana wewe ni Mungu mwenye enzi yote, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba, ninawaombea, ninakuomba Mungu kapate kwenda kuwagusa, ninakuomba Mungu kapate kwenda kuwaokoa, ninakuomba Mungu wakapate kwenda kupokea wokovu wako. Wewe ni Mungu unayeokoa, usiwaache e Bwana, usituache tukaangamia, usituache e Bwana, wape nguvu ya kuto kurudi nyuma hata kwa wakati mmoja e Bwana. Yamkini kuna dhambi ambazo kila mara wanajikuta wakizirudia mara kwa mara, ninakuomba Bwana uachilie nguvu zako kwa ajili yao, wakapate kwenda kufanikiwa, wakapate kwenda kuzishinda hizo dhambi na wakauone utukufu wako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Napangua uharibifu wa kila namna, napangua mipango yote ya ibilisi shetani, mipango yote ya kuzimu ya kutaka kuharibu nafsi za watoto wako, ninapangua sahi kwa jina la Yesu. Navunja na kuvuruga kazi zote za giza katika jina la Yesu. Nalisogeza hata taifa hili mikononi mwako Bwana. Ninakuomba wewe mwenyewe ndio ukapate kwenda kutamalaki katika hili taifa. Ninakuomba Bwana nguvu zako zikapate kwenda kuonekana katika jina la Yesu. Ninakuomba Bwana ukapate kwenda kudhihirika Bwana kwa jina la Yesu. Mapenzi yako matimilifu yakapate kwenda kutimia katika taifa, mapenzi yako matimilifu yakapate kwenda kutimia katika kanisa Bwana. Ninakusihi Bwana ukapate kwenda kuonekana, nguvu na uweza wako Bwana usipate kwenda kupunguka kwetu hata kwa wakati mmoja, lakini Bwana ukajidhihirishe waziwazi, wala usituache Mungu wetu, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Sifa na utukufu zote ninazirudisha kwako Baba yangu, ni katika jina la Yesu wa Nazareti. Amen, amen, amen. Mpendwa, hongera kwa kuokoka. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu anatupenda, Mungu wetu anakupenda hata na wewe. Mungu atakupa nguvu ya kukuwezesha kuvuka, atakupa nguvu ya kukuwezesha kuto kurudi nyuma, kutokuwa kila siku kurudi nyuma mahali hapo hapo. Mungu atakuwezesha, na katika yote Bwana ataenda kutukuzwa katika jina la Yesu. Amina. Basi mpendwa, hongera sana, ni muda mwingine mzuri tena ninakuacha wakati huu. Basi ninatamka neema ya Mungu ikawe pamoja nawe, baraka za Mungu zikawe pamoja nawe. Mungu asikupungukie hata kwa wakati mmoja. Amina. Neema ya Mungu ikakuwe pamoja na sisi katika jina la Yesu. Amina. Asante Bwana, ninakushukuru. Amina. Asante Yesu. Peke yetu hatuwezi, lakini kwa Mungu tunayaweza yote Bwana. Uwepo wako Bwana usituache. Tembea na sisi daima katika jina la Yesu. Amina.
Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako